Na nguo zako utazikuta nimekutupia pale barabarani, tena wasichana wenzako watakucheka wewe. Kwa hiyo hatua uliofikia. Kila siku mwanangu nahangaika nauza vitumbua napata hela naenda shule. Lakini umeona yote haikufai. Ukaamua kuhadaika na wanaume, boda boda atakufa nini wewe? Eh?
Mama. Mama.
Mambo vipi mrembo? Mbona unaenda shule afu unachechemea hivi vipi? Nakuonaga kila siku, kila nikipita mitaa hii nakuonaga uko na baskeli nini, afu sijui mshua wako hiyo anakupeleka leo imekuwaje?
Isaac. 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 Amka unywe maji ndugu yangu. Amka. Isaac. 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 Amka unywe maji. Amka. Isaac.
Usiku wote wa manane unafanya nini hapa? Eh? Sinaongea na wewe? Hapa saizi unachofanya ni kitu gani? Hivi mtoto kwa nini usikii wewe? Mpaka saizi usiku huu hujalala, unafanya nini? Manake Mungu wa watoto wengine. Kila siku naongea kitu kimoja.
Kuwa makini. Nini sasa? Kama msukule saizi na nyota yako, unachofanya kitu gani? Na kila siku unaambiwa kitu kimoja. Ukitaka kuingia ndani funga milango. Lakini mtoto umekuwa kibri kibri, huelewi. Tutakusaidia vipi sasa? Nimechoka na vituko vyako.
Eti kwani wewe mlango mwacha wazi?
Sio mimi.
Kumbe nani? Sasa paka sasa ukiondoka mimi nitafanya nini? Wewe sio na nini? Wewe shindo kupeleka na nini? Sema. Sema. Shindo kupeleka na nini? Nijibu. Nijibu haraka nakwambia, nijibu haraka. Nijibu.
Ndio unaoyataka. Haya yote ndio unayotaka mwanangu. Maana kila siku ilikuwa wimbo wa taifa, kila siku umekuwa wimbo wa taifa. Tuongee kwa kipi wewe mwanangu tusikie. Haya, umeacha mlango wazi. Watu wamekuja wamechukua baskeli. Shule utaenda vipi wewe? Hebu fikiria kwanza kulivyokuwa mbali kule. Alafu tena unafanya uzembe, unafanya upumbavu kwa manufaa yako mwenyewe. Sasa baskeli imeibiwa na mimi sintotoa senti 5 yangu nyekundu kukupa wewe kwa ajili ya usafiri ili uende shule. Utasaga zongoko zako hizo mpaka itaingia ndani. Sawa.
Baiskeli imeibiwa.
Da, sasa utafikaje shule? Utafika kweli rafiki yangu na hali yako eh? Na shuleni kwenu ni zaidi ya kilomita 15. Utafika kweli na hii milima? Mtoto mrembo kama wewe hutaki kupata tabu bwana. Una shilingi ngapi hapo nikupeleke faster? Sasa sikia. Sio na shida, mimi nitakuwa nakupeleka. Kila siku mimi nitakuwa nakupeleka kuanzia asubuhi, nafika shule na muda wa kutoka na kurudisha. Unasemaje? Sitaki upate tabu bwana, wewe mtoto mrembo sana unajua. Unajua shule yenu iko mbali sana kama kilomita 10 kuanzia hapo. Na hii milima, mabonde, huwezi kufika bwana, acha niwe nakupeleka. Sitaki upate tabu mtoto mzuri kama wewe. Twende tu kwenye pikipiki nikupeleke. Sitaki upate tabu, mimi nitakuwa nakupeleka kila siku. Asubuhi nakupeleka naenda kuacha shule, alafu jioni nakufuata. Sawa? Sitaki upate tabu bwana, wewe mtoto mrembo sana unajua. Hizi tabu tabu, hizi shida ndogo ndogo, mimi na pikipiki na chombo hii hapa kila siku asubuhi na kuchukua na kupeleka. Maisha mukide. Ingia basi wenzetu kama vipi. Sitaki upate tabu, nakwambia ni kila siku mimi nitakuwa nakupeleka. Acha nikupeleke leo. Sawa? Kila siku asubuhi nitakuwa nakuchukua na kupeleka shule, jioni na kufuata. Sasa kufika twende kama vipi nikupeleke bwana. Acha uoga wewe, angalia mwenzako anapelekwa wewe. Eh? Huwezi kufika ukiangalia kilomita kama 20 kwenda hadi shule. Huwezi kufika kama kilomita 15 zaidi. Bwana kwaje?
Kama kawaida.
Bali mzee.
Fresh mida basi.
Kweli.
Poa poa, haina problema.
Karibu. Panda pikipiki. Ingia kama. Angalia usiumie tena eh. Uko sawa? Uko sawa hapo? Uko fresh eh?
Wewe na chakula bado hujapika tangu saa zile, kwa nini? Na sababu gani hujapika chakula tangu saa zile? Mimi jana nyuma, kila kitu nyuma, na kwa hujafua bado, naweza kuwa nataka uzifue sasa hivi wewe.
Kwa mfano, nimewaambia kwamba subira yavuta heri. Nimewaambia methali inayofanana na hiyo ni mvumilivu hula nini? Hula mbivu. Kwa hiyo hizo mkafanye kwa makini. Leo ni Ijumaa, naamini hiki ni kipindi chetu cha mwisho. Sawa? Kwa hiyo nitawaaga, muhakikishe homework mmeifanya vizuri. Tutaonana Jumatatu na watakia mapumziko mema. Naiwa. Naiwa. Una tatizo gani? Naiwa, mbona wenzako wote wameshaondoka, wewe bado uko darasani? Tatizo ni nini? Una tatizo gani Naiwa? Naiwa, niambie, usiogope. Una tatizo gani? Ni nini kinakusumbua? Naiwa, nazungumza na wewe. Una shida gani? Kwa nini bado uko darasani? Una tatizo gani Naiwa? Naomba uniangalie, nazungumza na wewe. Una tatizo gani? Naiwa, mbona unalia? Tatizo ni nini? Nini kimekupata? Naomba usilie, naomba unieleze, usiogope. Naiwa, niambie umepatwa na nini? Niambie basi, niambie. Acha kulia, niambie umepata tatizo gani? Niambie, tuongee kama marafiki, tuongee kama mtu na rafiki yake. Tatizo ni nini? Una nini Naiwa? Naomba usilie, naomba twende ofisini tukazungumze. Acha kulia, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Naomba twende ofisini. Basi usilie tena. Mama, Naiwa ni mwanafunzi wetu hapa shuleni, lakini Mimi kama mwalimu, siku mbili tatu hizi namuona Naiwa kama hayuko sawa. Kwa hiyo ndio maana nimekuita hapa ili nahisi kwamba Naiwa ana tatizo. Kwa hiyo nilikuwa na shauri ungemchukua Naiwa ukampeleka hospitali, wataangalia ana tatizo gani. Sawa mama, chochote utakachokutana nacho huko hospitali naomba usisite kuturudishia majibu. Sawa.
Naiwa Ndeko. Mama, pole kwanza. Majibu ya mtoto wako yanaonyesha ni mjamzito.
Hebu soma vizuri majibu bwana. Naiwa.
Naiwa ni mjamzito binti yako. Na bado ana miaka 15. Na inaonyesha ana ujauzito wa miezi karibia mitatu sasa hivi. Amepata ujauzito na shule itakuwaje mama?
Hapana dokta.
Sasa sikiliza. Sikia mama. Usilie. Sawa. Naiwa. Itakuwaje shule? Lakini mama, sikia. Mama usilie, usilie. Yanatokea tu haya mama, mambo ya kila siku, mbona tunayamaliza? Sikiliza, usilie, usilie, akishindikani kitu mama. Sikiliza mama.
Sawa.
Sikia. Nisikilize mama. Mama. Nisikilize vizuri. Mimi naweza nikawasaidia.
Utatusaidia vipi dokta? Na mimi sina hata kitu dokta. Utanisaidia vipi?
Sikiliza. Huyu bado ni mwanafunzi. Inabidi aende akaendelee na masomo yake, si ndio mama?
Ni kweli daktari unavyosema.
Mna hela? Mama usilie.
Pesa tena?
Shilingi 100,000.
Eh?
Mama mimi sikiliza. Mimi nitakusaidia hivi. Usiwe na wasiwasi. Swala la hela kama una tutaongea. Kwa sababu kuna makaratasi ambayo inabidi nijaze hapa kuhusu
Naiwa. Yaani haya ndio maadili tuliyokufundisha mwanangu. Naiwa, umeadeka na nini mwanangu? Kipi kilichokuponza wewe mtoto? Eh? Naiwa, nimehangaika sana na hali unafahamu maisha yetu tunayoishi. Tumekupeleka shule ili mradi upate elimu tusaidie. Leo umeenda kufanya upumbavu kama huu. Umenivua nguo. Umenizalilisha. Eh? Nitaka hapa sura yangu mimi mtaani pale. Mimi nakuhangaikia mwanangu, unapika vitumbua kwa sababu yako usome utusaidie. Naiwa, leo umeenda kupata mimba. Siamini. Siamini mwanangu, kwa nini umefanya hivi? Sasa sikiliza, tusiumize kichwa. Babako anamfahamu jinsi alivyokuwa mkali. Na kuanzia leo nitakapokuona nyumbani kwangu ukata masikio.
Mama. Mama.
Mama usilie. Sikiliza, Naiwa usilie. Naiwa, njoo, usilie. Usilie. Njoo, njoo hapa, njoo kwanza, wewe njoo. Shuka, shuka, njoo, njoo, njoo. Njoo, usilie. Usilie, kaa. Usilie mama. Kaa, kaa hapa, kaa chini. Kaa. Usilie, umesikia? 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 Yanatokea tu haya. Sawa. Umesikia? Mzuri kama hutaki kulia kabisa bwana. Haya machozi haya usilie. Sawa eh? Umesikia, usilie. Wewe ujauzito kitu kidogo kwangu. Mama ana hela, mimi nitakushughulikia. Nitakusaidia. Sawa? Umesikia? Mimi nitakushughulikia. Umesikia? Wewe mrembo bado. Nitakusaidia kutoa mimba yako, sawa eh? Sikia, sikia kwambie. Naiwa, sikia. Mimi nakupa namba yangu ya simu, sawa? Wewe njoo, mimi nitakusaidia. Sawa? Tunaelewana lakini mtoto mzuri kama wewe, mrembo kama hivi, lakini kupata
Mama. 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 Mama.
Naiwa. Naiwa. Nyamaza usilie Naiwa. Basi Naiwa. Simama, simama, nyamaza usilie. Usilie Naiwa. Nyamaza, nyamaza, nyamaza Naiwa. Pole. Usilie Naiwa. Simama Naiwa, simama, simama, simama Naiwa, simama, simama, simama. Pole. Usilie Naiwa. Pole. Nyamaza Naiwa. Tatizo nini? Usilie, usilie. Nyamaza Naiwa. Nyamaza usilie.
Mama nisaidie. Mama, sina msaada mwingine.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza Naiwa. Usilie. Naomba unisikilize. Mimi mwenyewe naumia Naiwa. Kusaidia ni kwenda dawati la jinsia na watoto, wale ndio wanaweza kukupatia msaada. Lakini kwa sisi hapa shuleni hairuhusiwi. Mtoto akishakuwa na mimba ni basi, kwa hiyo hatuna cha kukusaidia zaidi ya hicho Naiwa. Sina cha kukusaidia zaidi ya hicho Naiwa. Na mimi nafuata sheria Naiwa, sitaweza kukusaidia, kwangu ni kuelekeza huko. Mwende kwenye dawati la jinsia mtapata msaada. Sawa Naiwa? Sina msaada mwingine zaidi ya huo Naiwa. Pole sana.